Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Jana tumetaja baadhi ya simati wa maalim almanhaj salafi au salafia, baadhi tu ya alama na ishara za manhaji salafi. Kumfahamu mtu ni salafi ni sunni, basi tizame alama hizi. Kama tulivyonukuu maneno ya Imam al-Barbahari, anasema imamu hadha dar, imamu markazi hii, anasema haifai kumwita mtu ni sunni mpaka zikusanyike kwake khisali sunna, ile mafungu ya sunna yakusanyike kwake. Tukimuona dawa yake ni kumnusuru mtawala wa Kiislamu na kuto kumsema vibaya mtawala wa Kiislamu na kuto kumkosoa mtawala juu ya mimbari kwenye hadhara, basi huyo ni sunni salafi. Naam, tusema kwamba miaka ya nyuma Ansaru Sunna walipokuwa wanaona dawa salafia ina dhaifu, ina udhaifu, walikuwa wakisema wazi kuwasema watawala, bali maraki hizi za Ansaru Sunna ndizo ambazo zimelea ukhawariji Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hii inaashiria kwamba wao wana baadhi ya mambo kwenye madarisi zao wanayofundisha kwa mfumo huu. Ukitizama vijana wenye fikra za kialishabab, vijana wenye fikra za ahli shabab waliosoma madaris, wengi wametoka kwenye madaris za Ansari Sunna, Majengo, Baraiani, Tanga, sijui wametoka wapi. Wewe angalia vijana wote wenye fikra za kiwanaharakati na maandamano na fujo dhidi ya daula ya utawala wametokea huko kwenye madaris za Ansari Sunna. Lakini walipoona dawa salafia imesimama imemakinika, wakawa hawazungumzi tena, isipokuwa kwenye baadhi ya juziyati. Lakini hivyo hivyo wakija wakimakinika pia watazungumza na kuendeleza zile fikra zao. Kadhalika miongoni mwa misingi na alama na ishara za manhaji salafi ni kumuona mtu anawaadhimisha maulama wa sunna, wanachuoni wa sunna, wale ambao wamepewa tazkia na maulama. Kuna kauli ya jahili mmoja asiyejifahamu anaitwa Muhammad Bacho. Yeye anasema hawa masalafi wanachukua kauli za wanachuoni wakizungumza kuwatahadharisha watu watakaowanusuru au watakaowasema watu watakaowasema vibaya maulama, kauli zilizotajwa kipindi cha Aljahmia wa huko zamani wanazitekeleza kwa maulama wa sasa na kuwabidiisha Waislamu wa sasa. Huyu ni jahil. Kwa mfano kauli ya Imam Abu Hatim ar-Razi anasema kwamba min alamati ahli al-bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar, miongoni mwa alama za mtu wa bid'a ni kumsema kwake vibaya mtu wa sunna wa hadithi. Sasa wewe umeichukuaje hii kauli uipeleke kwamba eti hizi kauli zilitajwa kwa ajili ya Jahmia huko? Ahlul bid'a hapa ni kina nani? Aljahmia. Nani alikwambia hivyo? Na nani alikwambia ni hasa tu kwa kipindi hicho? Lakini Sheikh ametaja min alamati ahli bid'a. Angalia lugha ilivyokuja, nakira zilizokuja, ni kwamba zama zozote zile katika alama ya watu wa bid'a ni kuwasema vibaya maulama wa sunna. Ndio maana kina Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullah na wengineo kina Sheikh Muqbil wanasema ukimuona mtu anamsema vibaya Sheikh Rabi, basi ufahamu kwamba huyu imma ni moja wa watu wawili, imma awe ni jahil fayuallam, au ni sahibu hawa, ima awe ni mjinga afundishwe, au ni mtu mwenye matamanio na bid'a fayustaadhu billahi min sharri, patako kinga kwa Allah kutokana na shari zake. Walillahi alhamdu, sisi tumefanya bayanat Hivi karibuni kuhusu Muhammad Bacho na wafuasi wake, lakini pia upande wa kina Abu Zagari, upande wa kina Abu Mus'ab na kundi lao wanaomtetea Muhammad al-Imam. Tumeweka wazi hoja zetu kwamba mawqifu yetu sisi masalafi kuhusu Muhammad al-Imam na watakao mtetea Muhammad al-Imam, mawqifu yetu sisi ni hii: hawa sisi tuko mbali na wao na si masalafi. Maswali yao waliouliza tumejibu kwa hoja na akwali za ulama na shubha zao tumezibainisha kwa akwali za ulama. Alhamdulillah. Kadhia ya Muhammad Bacho pia na shubha zake tumezijibu. Kilichobakia sasa hivi ni falsafa tu za hapa na pale na maneno tu kwa ajili ya kujitafutia kundi na mfano wake na kuanza kuhangaika. Sasa sisi hawa tunaona tuoshe mikono tuachane nao, wasitushughulishe muda mrefu, kwa sababu ni watu wajinga wasiojitambua na hawakusudii haki, kwa sababu hoja zao tumezijibu kwa ilmu na dalili na akwali za ulama, lakini bado wanang'ang'ania na vitalbisi talbisi hapa na pale. Ikiwa hivi sasa itakuweje hapa? Sasa sisi hawa ni watu wa kuachana nao, wasichukulie muda wetu watu ambao hawajielewi, tusihangaike nao muda mrefu, tuendelee na masala ya tadrisi. Tumebainisha ili wasije wakasema sasa mbona hawasemi. Tumewajibu kuonesha kwamba sisi tumesimamia kwenye haki na pia kuwabainishia watu kwamba sisi tuna hoja zetu 1, 2, 3, 4. Alhamdulillah. Kwa hiyo tushamalizana nao, wasitushughulishe sisi, tuendelee na durusi. Wao kama wanatafuta makundi kwenye media, social media, kama wanatafuta viewers huko, wahangaike wao wenyewe, wapige makelele huko, lakini hoja zetu ni hizi kwamba maulama wamemzungumza Muhammad al-Imam kwa hujja na wamemjeruhi, intaha. Na jerhu ya mashekhe hii ni muqaddam kuliko taadil ya hawa waliompa udhur Muhammad al-Imam. Wao wana udhur hawa maulama. Kwa jambo sisi tumelimaliza hivi, na baadhi ya shubha zao tumezijibu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa wao wasuguane wao, wasemane wao kama wanataka, na kuna wengine wanajaribu kuongea ongea, wanataka na wao watajwe. Sasa sisi hatutowataja kwa sababu ni majahili, wajinga. Kama wao kweli walikusudia dawa salafia, wasikilize hoja zetu na majawabu yetu kwa wao, waangalie wenyewe. Lakini masala sasa ukijibiwa tena unakuja hivi falsafa falsafa tu, maneno maneno tu, utafuta watu na kuonekana kama nyinyi hampoi. Sio upumbavu. Wakasome wakaasili masala vizuri, hawajasoma vizuri, hawana historia wengine ya kusoma. Upande kina Muhammad Bacho hawana historia ya kusoma. Hawa kina Abu Zagari pia historia yao ya kusoma watu waambie. Kina Abu Musab yuasiruna usulan wa qawaidan, wanaweka misingi na kawaid hazina mahala pa kushika. Maulama tayari washamaliza mambo. Mtu anakuja anasema mbona mwabagua maulama? Abu Musa anasema tuwabagua maulama. Sisi hatubagui maulama, ni jahili. Sisi tutanguliza kauli za maulama wenye khibra kwenye masala ya jerhu, na hawa waliompa udhuru pia tuwakubali ni maulama baadhi yao. Hao wengine waliompa udhuru hatuwazingatii kama kina Muhammad ibn Hadi hatuwazingatii sisi, kina Wasiullah Abbas na wengine hatuwazingatii sisi hawa, kina Al-Burai, kina nani hawa, hata kama walitajwa na Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala kwenye wasia wake, lakini ghayyaru wa badalu ba'd min ba'dihi, washabadilisha, wametoka kwenye njia ya sawa ya Sheikh Muqbil rahimahullah. Hatuwezi kuwazingatia tena sisi, kwa sababu al-kabiru yasiru saghiran idha khalaf, mkubwa anakuwa mdogo anapokhalif. Kwa hiyo usije kutuambia hawa ni maulama, mbona mnabagua maulama? Mbona nyinyi zilivyozungumzwa akwali dhidi ya Yahya al-Hajuri alizungumza Sheikh Rabi tu, mbona mlizipokea zile kauli mkaanza kuzieneza huku na kule? Mbona hamkusema Al-Fauzani anampa udhuru al-Hajuri? Majahili, shubha, fitna, tuumi wa tusim. Sasa hivi wamesahau kabisa. Wakati Yahya al-Hajuri amebidiishwa na maulama Alizungumza Sheikh Rabi. Oh, walisema Sheikh Rabi ni mwanachuoni mkubwa, anarejewa kwenye masaili, maulama wakubwa washazungumza. Leo kwa sababu kaguswa shekhe wao, Sheikh Rabi amekuwa tena si wenye kusema wenye kuzingatiwa mpaka wawepo wengine. Basi ujinga huu. Kwa hiyo sisi tuwaambie wakasome, na kwenye kadhia hizi sisi tunaachana nao. Kama hawataki kuelewa watajijua wao wenyewe. Naam.